Watu wengi wanajua habari ya Goliath, ya kwamba Goliath alikuwa ni jitu ambalo lilitisha wana wa Israeli sana, na Goliath ilibidi Mungu ainue kijana mdogo anaitwa Daudi aweze kupigana na yeye. Na Goliath alikuwa amefundishwa vita kutoka udogo wake, alielewa vita, alikuwa na silaha nzito, lakini watu wengi hawajui Goliath alikuwa ametoka wapi. Hebu nikusomee Joshua 11 na mstari wa 22 ndio ujue kuna hatari ya kubakisha yale mambo Mungu anasema tuyaangamize. Mungu akisema tuangamize chochote, dhambi, uovu, chuki, wivu, shetani, wachawi, Kile ambacho tunabakisha kinaweza kuwa ndicho kitakachotuangamiza. Nataka nirudie hayo. Mungu akisema tuangamize chochote, hicho utakachobakisha kinaweza kuwa ndicho kitakachokuangamiza. Mungu alisema Wanaisraeli wakiingia Canaan waangamize watu wote, waue, waondoe, wa displace wote, halafu wachukue hiyo nchi ya Canaan iwe yao. Ha? Yaani Canaanites wawe IDPs, wengine wauawe na Mungu achukue hiyo nchi. Maana Mungu alikuwa amesema dhambi za Canaanites zimemfikia na maovu yao yalikuwa yamezidi sana. Kwa hivyo akasema Israelites nawapatia hiyo nchi ya Canaan mchukue, lakini akawaambia mkifika kule angamizeni wote na muue wote, halafu mchukue hiyo nchi. Lakini neno linasema Joshua 11, na kama uko na Bible soma pale Joshua 11 and verse 21 and 22 inasema, "And at that time Joshua came and cut off the Anakim from the mountain from Hebron." Anakim wanatoka watu waliitwa Anakites. From Hebron, Debir and Anab, from all the mountains of Judah and from the mountains of Israel, Joshua utterly destroyed them with their cities. Joshua hao wote wametajwa hapo, aliwaangamiza wote na miji yao. Aha, lakini verse 23 inasema none of the Anakim, hakuna Waanaki wote were left in the land of children of Israel. They remain only in Gaza and Gath and Ashdod. Bible inasema Joshua aliangamiza Waanaki wote. Waanaki walikuwa ni hiyo kabila ya majitu wakubwa, akawaangamiza wote isipokuwa, nataka umaki hiyo jina only, mahali tu walibaki ilikuwa ni miji tatu. Mji mmoja unaitwa Gath, Gath, mji mwingine unaitwa Gaza. Gaza si tunajua saa hii ndio wanapigana na Israel sana kule Gaza, na hiyo ingine inaitwa Ashdod. Ashdod, Gaza na Gath. Na hiyo miji nitaiongelea tu hiyo mji moja moja ndio uelewe kile Mungu amesema uangamize. Mungu anapotuambia tuingie katika maombi, kuna mambo anatuambia tuangamize. Angamiza maroho machafu, shetani, mdhambi, mapepo. Hicho unakosa kuangamiza, unabakisha, huenda ndicho kitakachokuangamiza. So ilibaki majitu miji mingapi? Miji mitatu. Moja Gath, mwingine Gaza, mwingine Ashdod. So Goliath alitoka wapi? Hebu twende First Samuel chapter 17. Twende Samueli wa kwanza sura ya 17. Ndio sasa nimesema watu wengi tunaongea habari ya Goliath, lakini wengi hatuelewi Goliath alikuwa ametoka wapi. Twende First Samuel 17, pole pole tu. First Samuel 17 from verse 1 ni hadithi ya David and Goliath. In fact, jina Goliath, jina lake anaitwa Goli kutoka Goli earth, Goli from earth. Ni jitu ambalo lilitoka kwa tauni moja inaitwa Gath. Walibaki Gath, Gaza na wapi na Ashdod.
So twende First Samuel chapter 17 from verse 1 to 4. Nitasoma verse 4. Na the topic pale inasema David and Goliath. Verse 4 inasema, "And a champion went from the camp of the Philistine." Maana wale ambao wanakaa kule Anakites, Canaanites, Philistines, Jebusites, Gattites, hizo zote walikuwa ni kabila za Wakanani, kabila zote walikuwa kule. Kwa hivyo hawa na hawa walipigana na Waisraeli miaka mingi sana. So pakatokea huyu jamaa from the Philistines. Sasa Philistine ni hawa watu wa kule Canaan, na Biblia inasema named Goliath from Gath. Goliath from Gath. Huyu ni jitu anaitwa Goliath, is Goli from Gath. Jina lake ni kama Goria from Gath. Goliath ametoka wapi? Gath. Gath ni mji gani? Mji ambao Joshua aliangamiza majitu miji ingine yote, lakini akabakisha miji mingapi? Miji mitatu. Mji mmoja unaitwa nini? Gaza. Mwingine unaitwa nini? Gath. Mwingine unaitwa nini? Ashdod. Na hiyo miji mitatu tutaizungumzia. Kile Mungu amekuambia uangamize, angamiza uongo, utakuja kukuangamiza. Angamiza uchawi, utakuja kukuangamiza. Angamiza uovu, angamiza dhambi, itakuja kukuangamiza. Itakuja kukuingiza nini kule kwa shetani, kule jehanamu. So pakatokea huyu sasa, miaka mingi after Joshua kuondoka, pametokea sasa judges wamekuja wamepita, waamuzi, kumekuja sasa ni wakati wa wafalme ndio wanatawala, wakati wa Samuel. Na Samuel mfalme mmoja alitawala wakati wake anaitwa Saul, mfalme wa kwanza wapi? Israeli. So Bible inasema a man from anaitwa Goliath from Gath whose height was 6 cubits and a span. Alikuwa ni jamaa ambaye alikuwa ni mrefu sana, urefu wake ulikuwa ni mrefu sana na ni jitu. Aha. Ya, alikuwa na height was 6 cubits and a span. He had a bronze helmet on his head and he was armed with a coat of mail and the weight of the coat was 500 shekels, blah, blah, blah. Hiyo sasa hadithi. Sasa umeelewa Goliath ni nani sasa? Sasa huyu Goliath ambaye ataenda kupigana na David ni huyu anaitwa Goliath from Gath, na Gath ni tauni moja ambayo Joshua hakuangamiza majitu ya kule. Biblia inasema, sisi tumesoma na wewe Joshua 11:22 imesema aliangamiza wote, lakini akabakisha miji mingapi? Tatu: Gath, Ashdod na Gaza. Na sasa baada ya miaka mingi pakatokea jitu mzee mmoja anaitwa Goliath, ametoka nchi inaitwa Gath, na huyo ndiye alipigana na Daudi na ilibidi Daudi amwangamize. Na tukiendelea na video ingine tutaona actually Goliath alikuwa related, alikuwa cousin wa David. Hiyo tutaisoma tu kwa maandiko. Tutaona Goliath alikuwa ametoka wapi, alikuja hadi wapi, akifika mpaka wapi. Goliath alikuwa ni relative wa Daudi. Unajua vita vingi tunapigana nazo ni za watu tuko related na wao. Soma Bible iko na vita nyingi. Ujihadhari sana na wale watu mko related nao. Most of the battles you face ni zile za watu ambao you are related. Sana sana hata watu wa damu yenu. Kuna watu wengi wamepata shida kwa sababu ya watu wa damu yao. Goliath alikuwa related na Daudi, na hiyo tutakuja kuona, lakini point ya leo ni kwamba what you don't destroy will come to destroy you one day. Goliath alikuwa ni mzee jitu ametoka Gath na ndiye alitaka kuangamiza Daudi. Ni vile Daudi na alikuwa ameua wanajeshi wengi sana, maana Mungu alimwambia Joshua, kile mtakosa kuangamiza kitakuwa ni thorn, kitakuwa ni mwiba utakaowadunga miaka mingi. Huu mwiba hata leo tunaona Waisraeli wanapigana na watu wa Gaza kule, mwiba ambao unadumu miaka na miaka. Huu mwiba ukadumu ukawasumbua ukawasumbua na ukawa shida kubwa na tatizo kwao, because what you don't destroy when you're strong will destroy when you're weak.
Huyu Goliath alipigana na wanajeshi miaka mingi, ilibidi Mungu anoint Daudi. Alipo anoint Daudi akaua Goliath. It took the anointing, it took the power and the spirit of God. Akashuka juu ya Daudi, Daudi akaangamiza Goliath, ambaye Goliath alitoka kwa miji mitatu ambayo tutaiona baadaye. Leo tumeona mji wa Gath ambako Daudi, amine Joshua hakuangamiza majitu ya kule. Enda uangamize kile Mungu amesema uangamize. Usipokiangamiza kitakuwa mwiba na shida na tatizo, na itakuwa ni jitu ambalo huenda likakuangamiza na likakushinda. Mungu akubariki na akusaidie tunapoendelea na somo na neno la Bwana. Amina.